Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Thread, kote unaweza ukanipata kama hivyo. Jambo la msingi unatakiwa ni kuni bless follow yako pale. Ukishani bless follow yako itakuwa imekaa poa sana, itakuwa imekaa fresh kabisa kwa sababu mimi ndo presenter wako naye kuletea masuala yote yanayo trendi mitandaoni. Lakini jambo la msingi na la sekondari kabisa, au ndo jambo ambalo lilokaa perfect sana, ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ. Maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa na siyo sehemu nyingine. Sasa bwana, kuna jambo ambalo linaendelea mitandaoni na jambo hilo linasema wamekuwa wakitupia mpira aliyewahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hapa nitaenda kumtaja huko mbele, lakini tuanze kwanza na kilichotendeka katika mitandao ya kijamii ambapo Zuchu alitoa ujumbe kwa wale wote ambao wanamtafuta mume wake usiku, kwa wale wote ambao wanampigia masimu wanamtafuta usiku ambapo yeye yupo naye au yeye yupo kalala naye. Kiufupi tunajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu sio tu wapenzi wa kawaida right now, ni mtu na mume wake au mtu na mke wake. So, kwa hiyo ameamua kutoa ujumbe kwa wale wote ambao wanaomfuatilia au wanaompigia saa 8 za usiku while wanajua kwamba saizi wanajua kwamba atakuwa yupo pamoja na mke wake. That's why tunaweza tukaona hivi karibuni zimetrend pia some videos ambazo zikimuonyesha Zuchu pamoja na Nandy wamewafuata waume zao ambao ni Billnass pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wapo studio ya S2kizzy wakirekodi, ambapo video hiyo ilirekodiwa na Ommy Dimpoz. Maybe ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea mpaka kufikia huko. That's why akaamua alinde abiria. Wenyewe wanakuambia kwamba abiria chunga mzigo wako. Sasa alichokiandika Zuchu kupitia Insta story yake ameandikwa kwamba "I just don't understand why someone would call a married man usiku wa manane, like very late in the night, don't you know he has a wife?" Yani siamini kwamba, yani sielewi kwamba unawezaje kumpigia mtu ambaye tayari yupo ndani ya ndoa na unajua kabisa ana mke wake, tena unampigia usiku wa manane, yani ni usiku wa manane, usiku sana, alafu ukijua kwamba huenda akawa yupo na mke wake. Lakini hakuishia hapo, akaamua kuandika ya pili akisema kwamba "If you know your name starts with A, I see your calls, stop calling my husband." Ukijijua kwamba jina lako linaanziwa na A, acha kumpigia mume wangu. Ameandika hivyo official Zuchu, kaandika kupitia Insta story yake. Sasa katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya peji mbalimbali za udaku zimeweza kuposti issue kama hii, na baada ya kuposti kwenye comment sasa kukaa kumevurugana, kila mtu akawa anamtaja wa kwake, na karibia asilimia 90 wameweza kumtaja Aaliyah kwa sababu Aaliyah alishawahi kuhusishwa na uhusiano na Diamond Platnumz na alishawahi kuwepo kwenye uhusiano wa pamoja, na maskini ya Mungu akaamua kumuhusisha naye kwenye swala hili kwa sababu jina lake limeanziwa na A ya Aaliyah. Sasa imekuwa kidogo pamoto kwa sababu official Zuchu hakutaka kumdhalilisha direct mtu ambaye anatembea au anayempigia saa 8 za usiku mume wake Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe unadhani hii situation imekaaje? Lakini kwa upande wangu mimi najua kwamba wasanii kutafutwa saa 8 za usiku hilo sio jambo la kushangaza, hilo ni jambo la kawaida kabisa. So bibi Zuchu anatakiwa tu avumilie. Jambo la msingi ni kukaa na kuongea na mume wake. Sa ulikuwa nami bin_Yusuf23, nitapitia komenti zako, unaweza ukadondosha hapo komenti yako. Ukidondosha komenti yako itakuwa imekaa poa sana. Jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.